Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Unajua, ikiwa mtoto wako anaendelea kukuomba umpe kitu anachokitaka wakati ushamwambia hapana, kuna tatizo. Tatizo lenyewe inawezekana kuwa wewe kwa kujua au kwa kutokujua umewafundisha watoto wako kwamba wakikuomba tena na tena, mwisho utawapa wanachokitaka. Unajua, kwa mfano mtoto kakwambia naomba kwenda kutazama TV, ushamwambia hapana. Ah, naomba tena japo kidogo nikatizame, na wewe ukamruhusu, basi mtoto anajifunza kwamba kumbe akitaka kitu akikung'ang'ania tena na tena utampa. Kwa kila wakati unapomjibu mtoto wako haya, fanya, chukua basi dakika 5. Kwa hiyo mtoto wako anachojifunza ni kwamba ala, kumbe sheria ziko dhaifu na nikizijaribu jaribu tu nitapata vile ninavyotaka mie. Kufanya hivyo sio kama unakuwa mwema kwa mtoto, lakini unamchanganya. Unajua, kuweka mipaka halafu ukajua namna ya kuisimamia kwa uthabiti kunamfanya mtoto ajisikie yupo salama na sio kumgomba, nishakwambia sikupi, nishakwambia usifanye tena, au ukajieleza eleza, hakumsaidii mtoto. Ukiwa na msimamo usimamie, ukiwa na mipaka weka mipaka yako. Haikufanyi uwe mzazi mbaya, bali inafanya mtoto wako akuone wewe ni mzazi ambaye anaweza kukuamini, mzazi ambaye anajua mipaka yake na haendeshwi endeshwi. Kama wewe ni mpenzi wa Malezi na Makuzi, usisahau kulike na kusubscribe katika YouTube channel yangu Asfar Sham. Salamu.